Mkoani Geita, mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi ametumia siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani kuwaonya watu wenye tabia ya kuwanyanyasa waandishi wa habari wakati wanatekeleza majukumu yao ya kazi, huku akiapa suala hilo kutojitokeza kwenye wilaya yake.
Akiongea na waandishi wa habari wa mkoa wa Geita pamoja na wadau mbalimbali, Kapufi ambaye amekuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo amesema waandishi wa habari ni kioo cha jamii na kwamba wanapaswa kuheshimiwa na kupatiwa ushirikiano wakati wanatekeleza majukumu yao na si vinginevyo.
Mimi katika wilaya ya Geita ambayo ina halmashauri mbili, sitaruhusu manyanyaso ya aina yoyote kwa waandishi wa habari, na nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu pamoja na wakurugenzi wangu tusiendeleze ubaguzi kwa baadhi ya vyombo vya habari, lakini nawaomba na ninyi muwe na upendo na mshikamano. Wakati fulani mtu mmoja anaweza kuwa amepewa taarifa, lakini hataki kumwambia mwingine ili aonekane yeye anafaa. Lakini wakati ule hatuna shule za sekondari za kila kata, ilikuwa ni vigumu sana mtu kumsaidia mwenzake apate elimu kwa sababu nafasi zilikuwa limited. Lakini sasa vyombo vyote vina nafasi, hakuna sababu yoyote ya kunyima mtu habari, hakuna sababu yoyote ya kumfungia kimanyongo na vitu vingine.
Baadhi ya wadau mbalimbali wa habari akiwemo askofu wa kanisa la Ufunuo mkoa wa Geita Heri ya Bwana Majebere amewataka waandishi wa habari kuacha uoga wakati wanatekeleza majukumu ya kazi zao.
Mimi nawaunga mkono waandishi wa habari na nasema msiogope, jipeni moyo, kazi yenu inahitaji kuombewa pia, kwa sababu mnafanya kazi katika mazingira magumu.
Baba, hata ukiondoka Geita hatutakutafuta kwenye makaratasi au kwenye orodha ya wakuu wa wilaya, tutakutafuta kwenye eneo la waandishi wa habari na jamii ya Geita, kwa maana kwa kweli tunaona ujumbe wako katika hii ni zaidi ya ukuu wa wilaya.
Kutoka Geita, Victor Balieti, Channel 10.